Wa kaunti ya Murang'a wametoa wito kwa serikali kulainisha bima mpya ya afya SHA, huku akisema kwamba kuna haja ya kuboresha huduma katika wizara hiyo. Na wakizungumza wakati wa kambi ya matibabu bila malipo katika kijiji cha Karunge, wakazi hao walisema wanataabika mno kwani SHA ina matatizo mengi wakilinganisha na bima ya awali ya NHIF, kwani inawafungia nje na kusababisha wakose kupokea huduma za matibabu. Mkurugenzi mtendaji wa Ahadi Kenya, Daktari Stanley Kamau, alisisitiza umuhimu wa kuanzisha zahanati katika kila wadi, akisema kwamba italeta huduma za matibabu karibu na jamii na hata pia kufanya huduma ya afya zipatikane kwa urahisi kwa wakazi. Naye mwakilishi wa mkewe wa katibu mkuu wa baraza la mawaziri Tesi Musalia alisisitiza umuhimu wa ukaguzi wa mara kwa mara, akisema huwezesha kutambua magonjwa mapema.
Serikali iingilie kuhusu SHA, ndio watu wakitibiwa hakuna malipo, ndio watu wasaidike zaidi, juu watu wanateseka sana na hawana kazi wengine.
I encourage our leaders, their families and their caregivers to prioritize routine health screening and well checkups as part of our historic approach to health aging. Prevention and timely treatment will significantly improve their quality of life.
It's very important for us to have dispensaries in each and every village. Some of these elderly people will not even have any money. They will not even have bus fare to go to checkups. And I want to ask you, it's important for us to be checked regularly so that we can be able to know what kind of diseases we are suffering from.